Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina Muhammadin sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Salatan tukhrijuni biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuni binuril fahmi wa tulihu li ma ashkala ata ufhim innaka ta'lam wa la na'lam wa anta allamul ghuyub. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakura wa tadhkiri wa nafa wal intifa' wal ifada wal istifada wa fawd amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Allahumma natawassal bi barakati nabiyina Muhammadin sayyidi sallallahu alayhi wa sallam wa alihi wa sahbihi ajma'in, wa natawassal bi barakati maladhina wa shaykhina wa qudwatina al-allama الشيخ محمد بن الشيخ أيوب nafana Allahu bihima amin. Naam, tunaendelea na ilmu alfiqhi, Kitabu Fat-Hul Karib. Sawa, kitabu al-aqliyati washahadati. Hiki ni kitabu cha hukumu na ushahidi. Aqliya ni jamu ya qada. Wal aqliya jamu qada'i bil madi, na aqliya ni jamu ya qada'i bil madi kwa kuvuta hiyo alifu. Wa huwa lughatan, na wakilugha ihkamu shay'i ni kuhukumu kitu, wa imlauhu na kukipitisha, ndio inaitwa qada. Wa sharia, na kisheria, faslul hukuma ni kupambanua ugomvi baina ghasmaini, kati ya ugomvi wawili, bihukmi llahi taala, kwa hukumu ya Mwenyezi Mungu hala kuwa ametukuka. Sawa. Wa shahadat jamu shahada, na shahadat ni jamu ya shahada. Masdaru ya fiili shahida ni masdar ya fiili shahida, maghudhatu min ashuhud, iliyochukuliwa kutoka masdari shuhud, kushuhudia. Sawa. Bimaana alhudhur, kwa maana ya kuhudhuria. Walqada, na hiyo qada fardhu kifaya, ni faradhi kifaya. Fa in taayana ala shakhsi, itakapolazimu hiyo qada juu ya mtu, lazimahu talabuhu, kuna mlazim kuitaka kama lazima yeye. Wala yajuzu an yali alqada, wala kujuzu kutawalia hukumu illa man istakmalat fihi 15 khasla. Illa man, wala yajuzu an yali alqada, hakujuzu kutawalia hukumu illa man istakmalat fihi, ila ambaye zimekamilika ndani yake yeye 15 khasla, mambo 10. Wa fi baadhi nusakhi 15 khasla, ahduha alislamu, anayetawalia hukumu awe ni Muislamu, ndo kadhi. Fala tasihu wilayatul kafiri, hakuswihi kutawalia hukumu kafiri. Sasa ndo mtihani, waona Muislamu enda mshitaki Muislamu mwenzake, kisha hakimu wa kuhukumu kesi ni kafiri. Hebu angalia matatizo haya. Kisa kaibiwa nazi, kaibiwa koroshi. Walau kana ala kafiri mithlahu, ijapokuwa huyo kafiri amemtawalia kafiri mfano wake, hakujuzu, haitakwi, hausihi. Kala almawaridi wama jarat bihi adatul wilat, sawa, wama jarat bihi adatul wilat, na ile ambayo imepita kwayo kuwa ni ada ya wilatu au walatu, hao watawala, min nasbi rajuli, kumsimamisha mtu, min ahli dhima, katika watu wa dhima, haitakani. Fatakilidu riasa waziama, kufuata huo uongozi yote riasa na ziama. La taklida hukmi wa qada, siko kupiti nini taklid, siko kufuata hukumu na qada, ndo kwa maana moja. Asema wama jarat bihi, na ile ambayo imepita kwayo adatul ulati, ada ya wale watawala, min nasbi rajuli, kumsimamisha mtu, min ahli dhima, basi hiyo ni fatakilidu riasa waziama, ni kufuata uongozi tu, mwanaelewa. Lakini la taklida hukmu wa qada, si kufuata hukumu. Wala yazamu ahlu dhima alhukmu, wala haitawalazimu ahlu dhima hukumu biilzamihi, kwa kulazimisha huyo alowekwa, bali iltizamihim, bali watajilazimisha wao wenyewe. Si mwanaelewa? Lakini Wathani wathalithu, sharti ya tatu na ya pili na ya tatu, nani anapasa kuwa kadhaa, kuwa hakimu wa kisheria? Albulughu ni mtu aliobalee, wala akilu na mwenye akili. Fala wilayata liswabiyin wa majnun, hapana utawala kutawalia kesi mtoto mdogo wala mwenda wazimu. Atubaka jununuhu au la, ulitopokwa yani ulifidikiza uenda wazimu wake uliendelea au la, au ulikatika. Atubaka ulifidikiza uliendelea. Warabiu alhurriya fala tasihu wilayata raqiqi kulli au ba'dhihi, hakuswihi utawala wa kutawalia kesi raqiqi kullihi, mtumwa yote, au baadhihi, au baadhi yake ni mtumwa, baadhi ni muungwana. Walkhamisu adhukuriya, uume. Fala taswihu wilayata mraatin wala huntha, hakuswihi kutawalia kesi mwanamke wala mwanamume wala huntha. Wala waliya huntha, lau alitawalia huntha hala aljahli, katika hali ya kujingika, haijulikani ni huntha ni mwanamume ni mwanamke. Fahakama, akahukumu, thumma bana dhakara, kesha ikadhihiri ni mwanamme, lam yanfudh hukmuhu, haitopita hukumu yake fil madhhab. Wasadisu al adala, je, hakimu huyo ni mwadilifu? Wasayati banuha fi fasli shahadat, utakuja uwazi wa uadilifu katika faslu ashahadat. Fala wilayata lifasiki, hapana wilaya kwa mtu fasiki, bishaiin, kwa kitu chochote, la shubhata lahu fihi, ambacho hana shubha kwake yeye na hicho kitu si chake, hakimuhusu, hakuna shubha yoyote. Wasabiu maarifatu ahkami lkitabi wa sunna, awe huyo hakimu anayetawala sharti awe ajua hukumu za Qur'ani na suna na hadithi, ala tariki lijtihad, juu ya njia ya kujitahidi, sio lazima aziweke kichwani zote kifuani. Wala ushtatu hifdhuhu lilayati lahkami wala ahadithiha almutaalikati biha an dhahri kalbi, aisharitiwi wala yushtaratu, wala kusharitiwi hifidhuhu, kuzihafidhi liayati lahkami, haya za hukumu sio lazima. Wala ahadithuha, wala hadithi za hukumu almutaalikati biha, zenye kutaalaki na hizo sheria, an dhahari lkalbi, haitakiwi amezihafidhi kwenye mgongo wa moyo. Wa kharaja bil ahkami, ametoka kwa kusema hukumu zimetoka alqasas wal mawaidh, so lazima ajue visa sana, ajue mawaidha mengi, sio lazima. Wathaminu maarifatu ijma, maarifatul ijma ni kujua kwake ijmai. Maarifatul ijmai ya nane. Ijma ni wa watifaku ahli lhilli, ni kuafikiana watu wa kuhalalisha mambo, wala aqidi, na watu wa akida, min ummati Muhammad, miongoni mwa ummati Muhammad, ala amri min al-umur, juu ya jambo katika mambo. Wala yushtaratu maarifatuhu, wala kusharti kujua kwake, likulli fardi min afradi lijma, kujua kila fardi miongoni mwa fardi za ijmai. Ijmai zote zilizopatwa na watu zijue wewe, sio lazima hivyo. Bali yakfihi fil mas'alati allati yufta biha, bali inamtosheleza katika masala ambayo yufta atafutu biha, kwa masala hayo akatwalihi, ayahudhurishe tu. Au yakum fiha, au atahukumu katika masala kama hayo, anna kaulahu, kwamba kauli yake la yukhalifu liijma fiha, kwamba kauli atakayoitwa wewe haitopingana na ile ijmaa iliyotangulia ya wanawazuoni. Umeelewa? Watasiu maarifatu liikhtilaf, ni kujua tofauti ikhtilafu laima rahmatul umma ala alwaqi, juu ilivyo baina alulama, au juu ilivyotuka kati ya wanazuoni. Wala ashiru maarifatu turki lijtihad, ni kujua turki lijtihad, njia za kujitahidi, ai kaifiyatul istidlal, namna ya kupata dalili, min adillati lahkam, kutoka kwenye adila za hukumu. Walhadi ashara maarifatu twarafi min lisani larab, ni kujua sehemu kijinja katika lugha ya Kiarabu, min lughati, miongoni mwa lugha, waswarifi wa nahawi, Nao ni lugha, swarfa na nahau, ili aweze kufasiri vizuri kama kuna kitu cha kufasiriwa, eh? Wa maarifatu tafsiri, na kujua tafsiri ya kitabillah, kitabu cha Mwenyezi Mungu Taala. Wa thani ashara an yakuna samia, awe asikia huyo hakimu wetu, walau bisiyahi, ijapokuwa kupigiwa kelele, fi udhuni, katika sikio lake. Fala sihu tauliyatu aswami, hakuswihi kutawalia kesi, kutawalia hukumu aliye kiziwi. Kiziwi hafai, maana atakapigiwa kelele hatosikia. Wa thalithu ashara an yakuna basira, hakimu wetu awe naona, awe aona. Fala sihu taulia taama, hakuswihi kutawalia kesi kipofu. Wayajuzu kaunuhu awaru, na kuna juzu, umeelewa, akawa ni kipofu, mwanaelewa. Lakini kama akala Rawiyani, kuna juzu pia, Rabiu ashara an yakuna katib, awe ni mwandishi, ajua kuandika. Wama dhakara umuswanifu min ishtirati kauni lkadhi katiba, nako ni kushartiza kwamba kadhi awe ni mwandishi. Ni wajihu marjuu, ni njia ambayo haina nguvu kidogo. Wala aswahu khilafuhu, kauli aswahi ni kinyume chake. Hata kama hajui kuandika atapata katibu atamwandikia pale, eh? Sawa jamani. Wal khamisu ashara, ya 15, an yakuna mustaikidha, awe hakimu anayehukumu yumacho, sio mwalimu Abedi vile asinzia kila saa, eh? An yakuna mustaikidha, sijui uko mbele ndio atakuwaje. Fala tasihu tauliyatu nini mughafali, akusui kutawalia kesi mtu mwenye kuafilika kila saa. Bianikhtalla nadharuhu au fikruhu, kwa kuharibika kutazama kwake au kuharibika fikira zake. Ima likibarin au maradhin au ghairihi, ima zimeharibika fikira zake kwa utu uzima au kwa maradhi au ghairihi au isokuwa hayo, eh? Fala tasihu tauliyatu mughafali, akusui kutawalia ukadhi mtu mwenye kuhafilika. Bianightalla nadharuhu, nako ni kuharibika uoni wake au fikuru au fikira zake. Imali kibarin, ima kwa utu uzima au maradhin au kwa maradhi au ghairihi au sio kwa maradhi, eh? Walama faragha almusanifu min shuruti alqadhi, zamana alipomaliza shekhe mtunzi wa kitabu hiki kutaja sharti za kadhi, sharafi adabihi, ameingilia katika adabu za kadhi. Faqal, akasema wayustahabu an yajlisa, kuna suniwa kukaa kadhi, fi baadhi nusahi an yanzila, ay kuishi, ail kadhi fi wasati albalad, aishi katikati ya mji, ashukie katikati ya mji, aishi hapo, eh? Idha tasaati khitwatuhu, itakapokunduka maeneo ya ule mji pale kijijini kwetu, eh? Idha tasaati khitatuhu, itakapokunduka maeneo yake, eh? Fa in kanat albaladu saghira, ikiwa mji wenyewe ni mdogo, nazala haithu shaa, ataishi atashuka popote anapotaka. Ilam yakun hunaka maudhi'u mutad, itakapokuwa hakuna hapo mjini kwetu maudhi'u mutad, mahala palipozoeleka, tanziluhu alqadatu qudatu, wanashuka mahali hapo alqudatu, mahakimu, eh? Wayakunu julusu lkadhi, na itakuwa kukaa kwa kadhi fi maudhiin fasihin, ni sehemu pana kunjufu, bariz, yenye kudhihiri, ai dhahiri linnasi, yenye kuwadhihiria watu, kila mmoja mlango wa kadhi ule pale, akipewa aitwaje hongo tu, watu wote mji mzima ushabwereza. Bihaithu yarahu lmustautin walgharib, kwa sifa anamuona kadhi mustautinu, mkazi wa mji, walgharibu, na hata mgeni, walkawiyu waldhaif, na mwenye nguvu na mnyonge wa macho kama mzee Kibwana, pia amuona yule kadhi. Wayakunu majlisuhu masuna min adha harin wa bardi, na iwe majlisuhu, mahala anapokaa kadhi, masuna, pameafidhiwa, min adha harin wa bardi, kutokana na maudhi ya joto na baridi, eh? Bi an yakuna fi swaifi, sawa, fi mahabiri, kwamba awe katika wakati wa kaskazi kama huu, awe fi mahabiri, anakaa sehemu panapovuma upepo, mahabiri, penye mavumo ya upepo. Wa fi shitai, na katika wakazi wa kaskazi, si ndio? Fi kini, akae kwenye hifadha Kama kajengewa kibanda, kajengewa mwamvuli, haya kini hifadha, sio mwamvuli tu, hifadha. Wala hijaba lahu, wala asiwe na hijab. Hijab ni kizuizi au mwenye kumzuia. Wa fi baadhi nusakh wala hajiba, wala asiwe na mzuiaji dunahu, chini yake. Falawitadha hajiba, law alifanya hajiba mwenye kumzuia kaka hapo mlangoni, au bawaba au bonsa yule, kuriha ni makuruhu kufanya hivyo. Sawa jamani. Falawitadha hajiba, law alifanya anaye hajib mwenye kusimama mlangoni kwake, au bawaba au anayeka mlangoni ndio bonsa, kuriha ni makuruhu kufanya hivyo. Wala kudhul kadhi lilqadha, wala sikae kadhi lilqadha kwa ajili ya kuhukumu, asikae fil masjidi, msikitini. Fa inkadha fihi, akihukumu msikitini, kuriha ni makuruhu. Sawa. Fa initafaka, lau kutaafikiana wakta hudhurihi, kutaafikiana na hapo msikitini, waktu hudhuri, wakati wa kuhudhuria kwake, fil masjidi liswalati, mwenye kahudhuria msikitini kwa ajili ya kuswali, au ghairiha, au sio kwa kuswali, hafla wajana husuma, wajana ugomvi, lam yukrahu fiiluha fi, si makuruhu fiiluha, kuihukumu kesi hiyo au kufanya kesi hiyo fihi msikitini. Manaelewa? Lakini wakadhala wihtaja ila almasjidi, na vile vile lau atahitajia lazima aende msikitini, liudhurin, kutokana na udhuri, min matarin wa nahwihi, udhuru wa mvua au mfano wa mvua. Sawa. Waswil kadhi ujuba, na atalingana sawa kadhi katika kukaa ujuban kwa wajibu. Manelewa? Lakini wakadhala wihtaja, na vile lau alihitajia lazima aende msikitini, ndani masjidi, kwenda msikitini, liudhurin, kutokana na udhuri, min matari wa nahwihi, inawezekana akahukumu kama kuna mvua. Wayaswil kadhi, atalingana sawa kadhi ujuban, kwa njia ya wajibu, baina alkhasmaini, kati ya wagomvi wawili. Sawa. Fi thalathat ashya, katika vitu vitatu. Mtanambia muda ukifika. Aduha ataswiyatu fil majlisi, ni kulingana sawa katika majlisi wale wagomvi wawili. Fajlisul kadhi alkhasmaini, atawakalisha kadhi wagomvi wawili, baina adaihi, mbele yake. Idha stawaya, watakapolingana hao wagomvi, shari'an, kisheria. Ama almuslimu, ama mmoja akiwa ni Muislamu, fayurfau, atanyanyuliwa juu, ala aldhimii, kuliko dhimia atekwa chini chini, fil majlis, katika majlisi. Wathani ataswiyatu fil lafdhi, waafikiane katika lafdhi, ail kalam. Fala asmau kalama ahadihima duna al-akhar, hatosikiza maneno ya mmoja wao kinyume cha mwingine, awasikize wote. Wathalithu ataswiyatu fi lahdhi, ni kulingana sawa katika kuwatazama, ain nadharu, fala yanzuru li ahadihima duna al-akhar, hatomtazama mmoja kinyume cha mwingine, vyote atakiwa alinganishe sawa. Wayaswil kadhi, atalinganisha sawa kadhi, bainal khasmaini, vitu hivyo vinavyokuja. Wala juzu lilkadhi, wala kujuzu kwa kadhi, an yakbala alhadiya, kupokea zawadi, min ahli amali, kutokana na watu wa kazi yake. Fa in kanat alhadiya, lau ilikuwa hiyo zawadi, fi ghairi amalihi, kapewa katika isiokuwa kazi yake, min ghairi ahlihi, na wasiokuwa ahli zake, lam yuhrum, haiwi haramu fil aswahi, tuendapo na kauli aswahi. Ni mwanakijiji tu kamletea jinanasi jikubwa lanukia kutoka msikitini mpaka hapa nilipo, chukua tu ule kadhi, haina neno. Wa in uhdiya ilaihi, na kupewa yeye zawadi sawa, man, na mtu ambayo huwa fi mahali wilayati, ule mtu yuko katika mahala anapopatawalia yule kadhi, wala hu husuma, na ana ugomvi, alafu wala adata lahu bilhadiya, na alikuwa hana ada ya kumletea huyu shekhe kadhi zawadi kabla ya ugomvi, haruma alaihi kabuluha, hii ni haramu kuikubali, maana ni hongo hii. Imekuja kesi yako tu leo wadaiwa kule, alafu jioni wanaletea jinanasi huko nyumbani. Hii ni hongo, si hadia. Waitanibul kadhi alqada, atajiepusha kadhi na kuhukumu. Ayukrahu lalika, ni makuruhu kwake kuhukumu, fi asharati mawadhi, sehemu 10. Wayajtanibul kadhi, Atajiepusha kadhi alqadha, kuhukumu, ay yukrahu lahu, ni makuruhe kuhukumu, sawa, fi asharat mawadhi, sehemu 10. Wa fi baadhi nusakh ahwali, katika hali 10. Indal ghadhab, zamani za kuadhibika, asihukumu huku karea. Wa fi baadhi nusakh fil ghadab, qala ba'dhum wa idha ahrajahu al-ghadab an halati al-istikama haruma alayhi al-qada'u hina idhin. Wa idha akhrajahu al-ghadab, itakapomtoa yeye ghadhabu, an halati al-istiqama, akaepukana na hali ya kulingana sawa sawa, haruma alayhi al-qada, ni haramu kwake yeye kuhukumu kabisa, sasa hafai hina idhin, wakati huo. Pia waljuu, ikiwa tumbo lina vidonda la washawasha kwa njaa, washibai almufritwaini, na shiba zenye kupetuka mpaka, umekula wali na maharage mpaka huelewi, kitumbo kimekuja juu, wanaelewa, haifai. Wala atashu wa shiddatu shawa, na kiu, wa shiddatu shawa, na ukali mno wa matamanio, walhuzuni walfarahi almufrit, na huzuni na furaha almufrit yenye kupituka mpaka. Wa inda almarad, na zamani za kuumwa, ail mu'lim, maradhi yenye kutia uchungu. Wa mudafatu alakhbathain, na kusukumana na hadathi mbili, ail baulu wal ghait, mkojo na mave. Pia wainda nuasi, na zamani za kusinzia, mwalimu Abedi. Wainda shidatil hari wal bardi, na zamani ya shida au ubora wa joto mno au baridi mno. Lakini mwalimu Abedi jamani, msimwone na msema huyo ni Jamalu Laili jamani, usiku halali huyo, ndio maana muombeni Mungu abariki katika kazi yake hiyo. Wallabitu ajamiu lihadhihi alashra, na dhibiti au kaida yenye kukusanya haya mambo 10, wa ghairiha, na soko 10, annahu yukrahu lilqadhi alqadau fi kulli hali yasuu khulquhu. Hiyo ndo kaida nzuri. Wallabitu, na dhibiti au kaida aljami inayokukusanya lihadhihi alashra, haya yote mambo 10, wa ghairiha, na soko haya, annahu ni kwa mambo yalivyo, yukrahu lilqadhi, kunachukiwa kwa kadhi alqadaa, kuhukumu, fi kulli hali, katika kila hali ambayo yasuu khuluquhu, inakuwa mbaya tabia yake, asihukumu katika hali hiyo. Wa idha kama fi hali mima takaddama, na atakapohukumu katika hali ambavyo kumetangulia, nafadha hukumuhu, imepita hukumu yake, lakini ma'al karaha, pamoja na umakuruhu. Wala yasalu, wala hatoomba, hatotaka, ujuban, kwa wajibu. Ai idha jalasa alghasman, watakapokaa wagomvi wawili, baina yada ilkadhi, mbele za kadhi, la yasalu almudda alaihi, hatomuuliza yule anayedaiwa, kadhi hatomuuliza anayedaiwa, ila baada kamali almudda, mpaka akamilishe madai yule anayedai. Ai baada faraghi almuddai, baada ya kumaliza huyu anayedai, fidawa, katika madai yake, aswahiha, yaliyo sahihi, huyu anayedai akamilishe, ndo aulizwe anayedaiwa. Wa hinaidhi yakulu alqadhi, atasema kadhi lilmudda alayhi, kumwambia anayedaiwa, akhrij, toa, min dawahu, kutokana na madai yake. Fa ina akara bimadda alayhi be, endapo atathibitisha bimadda alaihi, kwa kile ambacho alidaiwa bihi kwacho, lazmahu ma akara be, kitamlazimu yeye kutekeleza kile ambacho akara be, amekituza. Fala yufiduhu baada dhalika rujuuhu, wala kufidishi baada hivyo kurejea kwake. Mimi narudi, sivyo nilikubali, lakini hapa ushakubali, umekubali, vimekwisha. Wa ina ankara, na atakapopinga madaa bihi, kile ambacho idaa bihi alaihi, ndio dunya bihi madunya, basi kile ambacho alidaiwa kwacho, falilkadhi an yakula lilmuddaa, ni juu ya kadhi za kusema kumwambia yule mwenye kudai, alaka bayina, huyu amepinga ulichomdai, je, na wewe unayemdai una ushahidi? Alaka bayina, unao shahidi au shahidu au unaye shahidi, una ushahidi bayina au una shahidi mayaminika, pamoja na yamini yako. Narudia, wa ina ankara, atakapopinga yule muda alaihi ma, kila ambacho udunya bihi, amedaiwa kwacho, alaihi, juu ya hicho, falilkadhi, ni juu ya kadhi, an yakula, kusema lilmuddai, kumwambia huyo anayedai, alaka bayina, je, una wewe ushahidi au shahidu au unaye shahidi, mayaminika, pamoja na yamini yako.
Inkana alhaqu, itakapokuwa hiyo haki, mimma yathbutu bishahidi wa yamin, ni miongoni mwa vitu ambavyo vinathibiti kwa shahidi na kwa yamini. Sawa, twende. Wala yahlifuhu, wala hatumwapisha. Wa fi baadhi nusahi wala yastakhlifuhu, ay la yaghlifu alqadhi almudda alayhi, hatumwapisha kadhi yule mwenye kudaiwa, ila baada suali almuddai, ila baada ya kumuuliza yule anayedai, min alqadhi an yahlifa almudda alayhi, je aape mwenye kudaiwa. Wala yulakina alqadhi, twaelewana? Wala hatolakini, hatukulakini nkule kumfundisha maneno, hatolakini kadhi ghasman, kumlakini ya huu mgomvi, kumlakini ya nini? Hujjatan, hoja. Ay la yakulu likulli min alkhasmain, hatosema kumwambia kila mmoja katika wawili, kul kadha wa kadha, sema hivi hivi. Ama istifsaru lkhasmi, ama kumfasiria mgomvi, fajaizu, hiyo inajuzu. Kan yaddaa shahasu, kama kudai mtu katilan ala shasi, kwamba huyu kaua mtu, fayakulu lkadhi alilmudda, kumwambia yule anayedai, katalahu amdan au khataa, hebu tuwekee wazi, kamuua kwa kusudi au kwa bahati, kwa kukosea. Hiyo inawezekana. Hiyo sio utalkini, hiyo ni kumfasiria vizuri, aeke vizuri ile ibara yake. Wala yufahimuhu kalama, wala hatumfahamisha maneno, ai la yuallimuhu, hatumfundisha kaifa yadai, vipi atadai. Sawa. Wa hadhihi almas'ala, na masala tuliyotaja, saqitatun, ni yenye kupomoka, fi baadhi nusakhi almatni, katika baadhi ya vitabu Katika baadhi ya chapa ya vitabu hivi Fathul Karib hayamo. Wala taanatu bishuhada, wala hatofanya ushupavu au ubishi kuwafanyia mashahidi. Wa fi baadhi nasikhi wala taanatu shahida, wala hatomfanyia ubishi shahidi. Kan yakula alkadhi lahu, kama vile kusema yule kadhi kumwambia shahidi, kaifa tahamalta wala alla kama shahita, vipi wabeba ushahidi wala pengine wewe hukuona kabisa, hukushuhudia, mbona wabeba ushahidi? Awe kadhi haikuhusu habari hiyo. Wala yakbalu shahadata illa mimman, wala hatukubali ushahidi ila kutoka kwa mtu ambaye aishaghasu thabatat adalatuhu, umethibiti uadilifu wake. Fa in arifa alqadhi adalata shahid, endapo atajua kadhi uadilifu wa yule shahid, amila bishahadatihi, atatumia kwa ule ushahidi wake. Tuko pamoja? Au arifa fisqahu, au alijua ufasiki wa huyu shahidi, rudda shahadatuhu, utarudishwa ushahidi wake. Fa ilam yarif, endapo hakujua hakimu adalatahu, uadilifu wa yule shahidi, wala fiskahu, twalaba minhu tazkiya, atamtaka mtu huyo atakashwe. Wala yakfi fi tazkiya, wala itotosheleza katika kutakashwa, kaula almuda alaihi, maneno ya mwenye kudaiwa. Aseme inna alladhi shahida alayya adilu, hiyo haisaidii, tazkia hiyo haitoshi. Bal la budda min ihdari man yashhadu inda alqadhi biadalatihi, amuhudhurishe mtu mwingine ambaye atatoa ushahidi mbele ya kadhi kwamba fulani ustadhi na Amani ni mwadilifu, mimi namtolea ushahidi. Afanye hivyo. Fayakula, atasema ashhadu, nashuhudia, annahu, kwamba una Amani adilu, ni mwadilifu. Wa yutabaru fil muzaki shurutu shahid min aladala, na itazingatiwa katika huyu muzaki anayemtakasha mwenzake sharti za shahidi min aladala, miongoni mwa ule mwadilifu. Wa adamu adawa, na ukosekano wa adui, wa ghairi dhalika, na sokwa hayo, siyekuwa na uadui na huyu anayetoa ushahidi. Wa ushtatu ma hadha, kuna sharti pamoja na haya, maarifatu bi asbabi aljurhi wa ta'dil, ajue sababu za jurhi na ta'dil. Jurhi ni kule kutilia nguvu, wa ta'dil na uadilifu. Wa khibratu batini, sawa, man yadiluhu bisuhbatin au jiwarin au muamala, sawa. Wa khibrati batini, na ujuzi wa ndani, man yaadiluhu, yule ambaye anamfanya ni mwadilifu, bisuhbatin, kwa kusuhubiana, au jawari, au kwa jawari pia ni suba lakini ujirani, au muamala, au kwa muamala. Mmepaelewa lakini hapo Haya. Wala yakbalu lkadhi shahadata adui ala aduwihi, wala hatokubadhi kadhi ushahidi wa adui juu ya adui yake. Umeelewa?
Walmuradu biaduwi shakhsi man yabghaluhu, ni yule ambaye anamchukia tu, anambughudhi, ndio huyo huyo tu. Wala yakbalu kadhi shahadata walidi, wala hatokubali kadhi ushahidi wa mzazi. Wa in ala, ajapo kwenda juu, baba, babu, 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 eti amtolea ushahidi liwaladihi, mwanawe. Kama mimi namtolea ushahidi zahiri, haiwezekani hivyo, si ndio? Mwenyewe yule nenda zake. Wa fi baadhi nisakh limauludihi, au mzazi kumtolea ushahidi mwanawe. Wa in safala, japo kwenda chini. Wala shahadata waladu liwalidi, wala kuna ushahidi wa mtoto amtolea ushahidi baba yake, pia hakuna hivyo. Zahiri antolea mimi ushahidi hata kama kaona. Wa in ala, ama shahadatu alaihi ma fatukbal, ama ushahidi juu ya watu wawili hao fatukbal, unakubaliwa. Wala yukbalu kitabu kadhi, wala haitokubaliwa barua ya kadhi ila kadhin akhari, inayokwenda kwa kadhi mwingine. Kadhi wa Tanga ampelekea kadhi wa Mombasa barua. Fil ahkami, katika hukumu, ila baada shahadati shahadaini ya shahadani ala alkadhi alkatibi, ila baada ya kushuhudia mashahidi wawili watakaomshuhudia yule kadhi aliyeandika. Huyu kadhi wa Tanga huyu ashuhudize mashahidi wawili wakati anaandika ile barua anayopeleka Mombasa. Bima fihi ail kitab, yaliyo ndani ya barua, indal maktub ilaihi, sawa kwenye hicho kilichoandikwa. Tumalize hapo naona. Washara almusanifu bidhalika, akaishia musanifu hilo, ila annahu idha daa shakhsun ala shakhsin ghaibin bimali, atakapodai mtu anamdai mtu aliye mbali mali, wathabata almalu ale, na ikathibitio mali uko mbali, uko Mombasa, sawa. Fa inkana lahu malun hadir, ikiwa ana mali iliyopapa Tanga, kadhahu alqadhi minhu, atahukumu kadhi kutokana na hii mali iliyopa Tanga. Wa ilam yakun lahu malun hadir, kama ana mali ambayo iko hapa Tanga. Wasala almudai, akamuuliza mwenye kudai, inhahu alhali, kukanusha hali ile, basi atapeleka ila kadhi baladi alghalib, kumpelekea kadhi wa mji ule uliombali. Basi ajabahu lidhalika, atamjibu hilo. Wasala almudda, akaomba mwenye kudai, inhaul hali, kuikanusha ile hali, ila kadhi, kumpelekea kwa kadhi baladil ghaib, wa ule mji ambao wa mbali wa Mombasa. Ajabahu, huyu kadhi wa Tanga atakiwa alijibu dhalika. Wafasara al-ashab, wamefasiri ashabu, inhaul hali an yashhada kadhi baladil hadiri, huyu kadhi wa hapa Tanga ashuhudize adilaini, waadilifu wawili, bima thabata indahu, kile ambacho kimethibiti mbele zake, minal hukmi, katika ile hukumu, alal ghaibi, akimshuhudizia yule kadhi wa Mombasa ambaye hayupo. Bana, mmeshuhudiza mzee na Abdul Karim. Tuelewana? Wasifatul kitab, bismillahir rahmanir rahim. Hadhara indana afana Allah wa iyyaka fulan, amehudhuria mbele zetu, afana, atusamee sisi Mwenyezi Mungu na wewe. Amehudhuria ustadhi na amani hapa. Wadaa kadai ala fulani alghaib, kwamba pana juu ya Mwalimu Abedi almuqimi fi baladika, anayeishi Mombasa, ana bishei fulani, anadaiwa gari Land Cruiser. Wa kama alayhi shahidin, amesimamisha mashahidi wawili, mmoja ni Abdul Karim, mmoja ni Ustadhi Muhammad, kawaleta wahuma fulani wa fulani. Wakad adila indi, na mimi nawaamini Abdul Karim na Muhammad, nawaamini ni watu wazuri, ni waadilifu. Wahalaftu almudda, nimemwapisha mwenye kudai, huona amani, nimemwapisha. Wahakamtu lahu bima, nimehukumu apewe mali. Wa ashahadtu bilkitab, nashuhudiza kwa barua yangu hii fulana wa fulani, namshuhudiza fulani na fulani. Washatu fi shuhudi alkitabi walhukmi, kuna shaka katika kushahidiza hiyo barua na hukumu, dhuhuru adalatuhum, kudhihiri uadilifu wao, indal kadhi almaktub ilayhi, mbele ya huyo kadhi aliyeandikiwa naye pia ashuhudize hilo. Wala tathbutu adalatuhu, hautothibiti uadilifu wake indahu, mbele ya kadhi alioandikiwa, bitadili alkadhi alkatib, kutokana na uadilifu wa kadhi mwenye kuandika, iyahum, kuwaandikia wao. Inatosha nafikiri hapo.